Mbali huko mkoani Manyara wametakiwa kutumia elimu ya uhifadhi wanayopatiwa na kuhamasisha vilivyo jamii kudhibiti uharibifu wa mazingira hususan kwenye vyanzo vya maji. Rai hiyo imetolewa wilayani Babati wakati wa warsha ya uhifadhi wa mazingira.
Nendeni mkatekeleze haya mambo kupitia mikutano yenu ile ya kisheria. Waambieni wajumbe wa halmashauri ya vijiji, waambieni wananchi kupitia mikutano mikuu nini hatima yetu sisi kama kizazi cha sasa hivi na cha baadaye, kama tukiamua kutunza mazingira au kutotunza mazingira.
Tunakata miti, tunaanzisha makazi, tunaanzisha mashamba, na huko kwenye mashamba tunatumia kemikali kupita kiasi pengine, na hata haturejeshi ule uoto. Kwa hiyo mazingira yanakuwa hayako sawa sawa.
Kukauka kwa vyanzo vya maji kwanza vinaongeza gharama, kwamba unakuta wakati mwingine serikali inapata jukumu la kutafuta vyanzo sehemu za mbali au katika sehemu tofauti na eneo husika, wakati hapo kabla unakuta eneo hilo lilikuwa la chanzo, lakini kutokana na uharibifu ambao umetokea au kutokutunza hali halisi ya maeneo hayo, unakuta hawana chanzo cha maji. Kwa hiyo serikali inaingia gharama pia kuhangaika na kutafuta vyanzo vingine mbadala ambavyo pia vinakuwa na gharama.